Bana, mwaka jana kuna story moja hivi ambayo ilisambaa sana. Story hii ilikuwa inamhusu dada wa kazi wa Nandy ambaye alionekana kwenye birthday ya Naya. Ilikuwa ni 2024 mwezi kama huu wa 8. Sasa Watanzania waliguswa sana na muonekano wa dada wa kazi wa Nandy na wakasema, Nandy, mbona huku mtandaoni unapendeza na unaonekana una pesa sana, inakuwaje dada yako wa nyumbani ni kama hajipendi na ni kama haumtunzi vizuri? Kiukweli Watanzania waliguswa sana na muonekano wa dada wa Nandy wa kazi ambaye kwa jina anaitwa Memo. Sasa Nandy akasema hapana, itabidi nianze kumpendezesha taratibu huyu dada, na kuanzia mwaka jana taratibu akaanza kupendeza, akamfungulia akaunti ya Instagram na vitu kama hivyo. Lakini jana baada ya mwaka mmoja sasa, jana tumemwona tena kwenye birthday ya Naya, na Watanzania wengi wanasema kweli sasa hivi amebadilika sana, tofauti kabisa na yule dada ambaye tulimuona mwaka jana. Kwanza kabisa mwaka jana ni kama alikuwa na huzuni hivi, alikuwa anashindwa hata kucheza, alikuwa amenyoa na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ukimwona Naya wa sasa hivi ni kama amechachuka. Amini anaitwa Memo. Ukimwona Memo wa sasa hivi ni kama amechachuka kweli kweli, kwa sababu anapendeza, na ukimwangalia kichwani hapa amesuka nywele nzuri kabisa za 50,000 zinaona. Amependeza vizuri kabisa, na chini kidogo ametuvalia viatu vya pinki hapa. Huku juu amependeza sana, lakini kwa upande wa chini hapa ni kidogo kama alikuwa anataka arudi enzi zake zile za 2024 na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania wamesema afadhali sasa hivi Memo ana muonekano wa kistaa kidogo na ana hadhi ya kuwa dada wa kazi wa Nandy, na issue ambayo tumegundua wote sasa hivi ni kama amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana ukilinganisha na yule dada ambaye tulimuona mwaka jana, ambaye mara nyingi sana alikuwa anajikunyata na vitu kama hivyo, lakini this time anacheza hapo, anafurahi kabisa, na hilo ndio jambo ambalo Watanzania wengi wamefurahi kuhusiana na Memo, dada wa kazi wa Nandy. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na jamani, channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.